Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa kuwa wanasema kwamba Yanga akija rais wanashinda. Sasa Kigoma rais hayupo. Zawadi ya Mama Samia tunaitoa Kigoma, tunamletea huku. Kwa hiyo tutakapokwenda Kigoma ndo tunaenda kumpa zawadi Mama Samia. Kwa hiyo tunawaahidi kabisa wana utopolo watalia na kusaga meno, kwa sababu wao tunajua kabisa sasa hivi wanajinasibu na wakishawishiwa na baadhi ya wachambuzi na nini, wanasema Simba wamemfunga misimu mitatu. Sisi wana Simba tunaijua Simba yetu. Hakuna, sisi hatujafungwa na utopolo misimu mitatu. Labda tukwambie tu tarehe 29 mwezi wa 4 2018 sie tumemfunga mtani hapo kwenye ligi. Erasto Nyoni anafunga cross iliyopigwa, faulo iliyopigwa na Shiza Kichuya. Tarehe 16 mwezi wa pili 2019 Meddie Kagere katetema hapo dhidi ya Ramadhani Kambwili IST, kama unakumbuka. Sasa hii misimu mitatu hawa wachambuzi na nyinyi waandishi wa habari mnatutoa makosa, mmeyatoa wapi? Yanga ya sasa hivi, yani huyu utopolo msimfuatishe, kwa sababu mkiwa mnamfuatisha maneno mengi kama Mwali Kigego. Umeona? Kwa sababu sisi wakati anacheza yeye anachukua msimu mara tatu mfululizo, tulikuwa tunamang'anyua muda wote. Lakini wakawa wanasema nyie furaha yenu kumfunga Yanga tu, lakini ubingwa tunachukua sie. Sasa hivi sasa yeye katufunga hii misimu miwili. Umeona? Sie tunamfunga yeye, yeye anakuambia a nyie mtachukua ubingwa amchukui. Sasa huu ni utoto. Ndio maana tunasema sisi Kizalamu kobwi na umoto ni devu yokokwa. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Sie tutaendelea kuwamang'anyua. Kwa hiyo tukutane Kigoma. Huyo mzee ni maneno mengi tu. Hii iliyotokea hapa kama kunguru kumnyea binadamu. Mavi anakuwaga yanapeperuka sometime, hata kama uko kule anakuja, sio kwamba kalenga. Wanajua sisi tumecheza ile mechi, timu yetu ilikuwa dhaifu kipindi cha kwanza, baadhi ya mchezaji tulimwamini lakini ametuangusha. Kwa hiyo sisi tulivyoingia kipindi cha pili, umepigwa mpira, hatukuweza kuwafunga. Ina maana wamebahatika wao kupata matokeo. Ina maana huyo mzee Mpili kama yeye ni fundi, mimi sidhani kama ubingwa wa VPL hawautaki. Ehe, wangefanya kwa sababu Simba tulibakisha mechi 4 pamoja na hii. Sasa hivi tumebakia na 3. Tungeanza kufungua hii mpaka zile 4, alafu mwisho wa siku wao wakashinda mechi zao 2 wawe mabingwa. Kwa hiyo mzee Mpili si lolote si chochote. Tukutane Kigoma tukamuonyeshe mpira ulivyo.
Mimi niseme ubingwa bado hujatangazwa kwa sababu hizi wana pointi 76 ambazo Yanga tunaweza tukafika baada ya michezo yetu sisi. Pia haya magoli yasikutishe. Magoli sisi tunaweza tukampiga mtu goli 20, goli 15 tukafika hapo alipo. Kwa hiyo ubingwa bado. Zamani ndio tulikuwa tunaweza tukawaza kabla Simba na Yanga tunachezaje, lakini sasa hivi Simba ni wa kawaida. Yaani Simba wasikutishe wanapokuwa wanacheza na timu ndogo hizi ambazo zinapigania kubaki kwenye ligi kuu au kucheza kwenye top 4. Lakini wanapokutana na Yanga Afrika ambayo timu kubwa, unajua mwenye matokeo yanapowakuta. Yaani wanaingia na matokeo yao, lakini mwisho siku wanashindwa kuvumilia, tunawaokota ndani hapo. Kabla ya fainali Kigoma, naomba tukumbushe kidogo Mapinduzi Zanzibar nilimshona. Tunakutana Zanzibar kule, tunakutana Kigoma mwisho wa leli kwenye FA. Hii ni fainali. Fainali tuna jambo la kufanya. Unajua sisi wenyewe tunahitaji vikombe sasa hivi. Vikombe vimekauka muda mrefu havipo Jangwani, na kipindi hiki ndio cha kuokota vikombe ambavyo vinaelelea, na hasa unapokutana na Simba ya design hii ambayo tunamweza kila idara. Wanajua wenyewe wanaenda Kigoma wakiwa na kiti mamu. Unajua zamani walikuwa na mechi ya tarehe 8 iliyoahirishwa ile, walikuwa wamejitoa akili, lakini sasa hivi walivyokuja tarehe 3 baada ya kuwatengeneza, wataenda Kigoma wakiwa na akili timamu. Yaani watajua bwana, huu ni mpira una matokeo matatu. Mchezo wa mpira miguu una matokeo matatu ambayo yoyote yule anaweza akashinda, na hili la Kigoma ni tokeo moja peke yake. Tunahitaji ushindi na Yanga anahitaji ubingwa, na hiki ndio kipindi cha kuchukua ubingwa. Tutakwenda kuchukua FA Kigoma.
No, I don't want to talk about the game. I just want to say sorry to the Simba fans who came in their numbers a few days ago, but got disappointed. We are really sorry, and we tried as much as possible to make them happy today. We just wanted to get the trophy, the championship for the league, and we got it. So we are happy, and so we expect them to be happy for us because without them, we can't do anything. So we are sorry for disappointing them last week.
Any comment to Azam Sports Federation Cup final?
No, it's not time yet. We just want to finish the league, then we focus on that one. So for now, We are concentrating on the league.
Tuna barua hii, barua ina maana gani?
Hii barua mimi kama mshabiki wa Young Africans ambao ni mkali wa VPB nimewakilisha barua hii, naituma kwa Kaizer Chiefs pamoja na Al Ahly ya Misri, nikiwa au tukiwa tunaomba mechi ya kirafiki dhidi ya timu hizo mbili itengeneze combine iweze kucheza na Young Africa. Kwa nini? Nimeona kwa sababu huyo Kaizer Chiefs alikuja Dar es Salaam akashindwa, akapigwa, akakalishwa. Al Ahly alikuja hapa mjini pia akafungwa na Simba. Lakini huyo Simba ambaye aliwafunga hao wawili amefungwa na Yanga. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa hao wawili wameshindwa kumfunga Yanga, wameshindwa kumfunga Simba, basi sisi wakali wa VPB tunaomba mechi ya kirafiki na combine ya Al Ahly pamoja na Kaizer Chiefs waje wacheze na Yanga Afrika, tuone kipimo, ndio itakuwa kipimo kizuri cha Yanga Afrika, kwa sababu ndio uwezo wao. Huyo Simba umemshindwa, sisi Simba tumemweza, na tunasema Simba si lolote si chochote kwa Yanga Afrika.
Mpira upi? Leo wamecheza KMC, wamejitahidi kupiga pasi rula, Simba wanapiga pasi biliani.
Madam.
Mpira una falsafa zake. Wao walikuwa wamekukuruka, wamepata kigoli kile. Kwanza nikiwauliza nani amefunga goli, eti sijui nani. Ule mpira umemgonga Kapombe, wao wametoa assist tu, Kapombe kafunga. Sawa? Lakini ninachosema tukutane kwenye nauli ndefu. Sawa? Hapa wamepiga kelele kwenye nauli ya shilingi 500 kutoka huko Jangwani, tukutane kwenye nauli ndefu. Wasije wakapotea njia wakaenda zao Kigoma, wakapita wakaenda Burundi. Tunachosema wacha inyeshe tuone panapovuja. Sisi kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sisi Yanga tunasema hatujui kupiga goli moja. Sisi tunawapiga vibee. Ngoja niongee Kiswahili kizuri. Tunawapiga 2, 3, 4. Tukutane Kigoma. Sisi tumezoea kuchukua vikombe. Wache washinde, si leo tayari tumechukua mara 4 hii. Yaani na maana wao washinde goli zao, washinde mechi zao, wafu washinde magoli 28. Sawa? Yaani magoli ya wafungaji wawili wa Simba unachanganya magoli ya Yanga, ya Sapong mpaka pamoja na ya GSM. Ila niseme hivi, kama mashabiki wa Yanga wangekuwa na akili, kama mashabiki wa Yanga wangekuwa na akili kama mashabiki wa Simba, kesho wangeondoka wangeenda kwa GSM, tupe kombe letu. Lakini wamefeli, hawatumii akili. Hawatumii akili. Sawa, mimi naomba tukutane Kigoma.
Kwa kuwa wanasema kwamba Yanga akija rais wanashinda. Sasa Kigoma rais hayupo. Zawadi ya Mama Samia tunaitoa Kigoma, tunamletea huku. Kwa hiyo tutakapokwenda Kigoma ndo tunaenda kumpa zawadi Mama Samia. Kwa hiyo tunawaahidi kabisa wana utopolo watalia na kusaga meno, kwa sababu wao tunajua kabisa sasa hivi wanajinasibu na wakishawishiwa na baadhi ya wachambuzi na nini, wanasema Simba wamemfunga misimu mitatu. Sisi wana Simba tunaijua Simba yetu. Hakuna, sisi hatujafungwa na utopolo misimu mitatu. Labda tukwambie tu tarehe 29 mwezi wa 4 2018 sie tumemfunga mtani hapo kwenye ligi. Erasto Nyoni anafunga cross iliyopigwa, faulo iliyopigwa na Shiza Kichuya. Tarehe 16 mwezi wa pili 2019 Meddie Kagere katetema hapo dhidi ya Ramadhani Kambwili IST. Kama unakumbuka. Sasa hii misimu mitatu hawa wachambuzi na nyinyi waandishi wa habari mnatutoa makosa, mmeyatoa wapi? Yanga ya sasa hivi, yani huyu utopolo msimfuatishe, kwa sababu mkiwa mnamfuatisha maneno mengi kama Mwali Kigego. Umeona? Kwa sababu sisi wakati anacheza yeye anachukua msimu mara tatu mfululizo, tulikuwa tunammang'anyua muda wote. Lakini wakawa wanasema nyie furaha yenu kumfunga Yanga tu, lakini ubingwa tunachukua sie. Sasa hivi sasa yeye katufunga hii misimu miwili. Umeona? Sie tunamfunga yeye, anakuambia nyie mtachukua ubingwa hamchukui. Sasa huu ni utoto. Ndio maana tunasema sisi Kizalamu, kobwi na umoto ni devu yokokwa. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Sie tutaendelea kuwamang'anyua. Kwa hiyo tukutane Kigoma. Huyo mzee ni maneno mengi tu. Hii iliyotokea hapa kama kunguru kumnyea binadamu, mavi anakuwa yanapeperuka sometime, hata kama uko kule anakuja, sio kwamba kalenga. Wanajua sisi tumecheza ile mechi, timu yetu ilikuwa dhaifu kipindi cha kwanza, baadhi ya mchezaji tulimwamini Lakini ametuangusha. Kwa hiyo sisi tulivyoingia kipindi cha pili umepigwa mpira, hatukuweza kuwafunga. Ina maana wamebahatika wao kupata matokeo. Ina maana huyo mzee Mpili kama yeye ni fundi, mimi sidhani kama ubingwa wa VPL hawautaki. Ehe, wangefanya kwa sababu Simba tulibakisha mechi 4 pamoja na hii. Sasa hivi tumebakia na 3. Tungeanza kufungua hii mpaka zile 4, alafu mwisho wa siku wao wakashinda mechi zao 2 wawe mabingwa. Kwa hiyo mzee Mpili si lolote si chochote. Tukutane Kigoma tukamuonyeshe mpira ulivyo.